Stori ambayo imekuwa gumzo na imeweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya msanii wa Bongo Flava Ney wa Mitego kutoa mtazamo wake kuhusiana na watu ambao wanaanzisha dini hivi sasa. Tumeona kabisa watu mbalimbali wamekuwa wakianzisha dini zao, akiwepo Masanja Mkandamizaji, MC Pilipili, lakini pia kuna mwingine anaitwa Billionaire Shilla, na hawa ndio ambao yeye ameamua kuwagusia na kuona kama dini imekuwa ni biashara, yani mchongo vile. Lakini haya ni maoni yake yeye Ney wa Mitego. Sasa mimi nikusogezea hapa, lakini nitakusomea ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Ney wa Mitego amekiandika. Yeye huwa anapenda kujiita the two boy. Je, wewe msikilizaji wa Msasa Media, unaona kuna ukweli wowote kwa hichi ambacho amekiandika hapa Ney wa Mitego, au tu ni kwamba kila mtu anatakiwa aamini kila alichokiamini? Bwana, hebu sikiza hichi na mimi nakusomea kama hivi. Mimi ndo maana sitakagi haya mambo ya dini, sijui nini. Yaani dini imekuwa biashara hulia. Eti Masanja naye mchungaji, MC Pilipili naye mchungaji, kuna mwingine yule tapeli kabisa, sijui Shilla. Huu ndo ule mwisho wa dunia ulioandikwa kwenye vitabu. Manabii wa uongo wamekuwa wengi mno. Bwana, mtu ambie we mdau wa Msasa Media, kwa jinsi ambavyo hivi Ney wa Mitego mtazamo wake unauonaje, kwamba Masanja Mkandamizaji, Bilionea Shilla, lakini pia MC Pilipili umekuwa ni mchongo kwao kwamba kuanzisha dini. Huu ni mtazamo wake Ney wa Mitego, lakini kila mtu ana mtazamo wake tofauti na vile anavyofikiria. Lakini pia ukija kwenye dini ni imani ya mtu. Kwa hiyo siko sehemu yoyote, lakini najaribu kukuletea habari ambayo ameamua kuiandika Ney wa Mitego, na nataka nione au nisome mtazamo wako kupitia kwenye comment. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.